Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وروي عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام: ألا وإن من البلاء الفاقة، وأشد من الفاقة مرض البدن، وأشد من مرض البدن مرض القلب. Zangu Waislamu, tuko katika mada ya amradhul qulubi wa ilajuha ala dhawi alqur'ani alkarim, mada ya inayoitwa katika Qur'ani maradhi ya nyoyo na tiba yake kupitia mwongozo wa Qur'ani. Katika juma lililopita tulizungumzia kujibu suala linalouliza kwa nini mada hii, kwa nini tuzungumzie moyo, na nikaelezea nukta tano za kimsingi ambazo zatuelezea sisi umuhimu wa hii mada, hususan katika ulimwengu wetu wa leo. Pili, nikazungumzia kwamba tunapopitia Qur'ani twaona kwamba moyo umezungumziwa katika Qur'ani mara 132, au kwa baadhi ya maulama wamenena ni mara 144, yani kwa ufupi zaidi ya mara 100. Ikimaanisha kitu yamaanisha kwamba Qur'ani imetilia maanani sana suala hili. Pia tukazungumzia kwamba katika kuuzungumzia moyo, Qur'ani imeugawanya moyo kimsingi katika zigawanyo ziwili au sehemu mbili. Katuambia kuna moyo ulio mzima, ulio salama kwa lugha nyingine ukauita ni alqalbu as-salim. Na tini ya alqalbu salim, moyo ulio mzima, Qur'ani ikaingia katika tafasil, ikaeleza sifa kadha wa kadha za moyo ulio mzima. Miongoni mwao ni alqalbu almu'min, moyo wenye imani. Na nitapita haraka, sitaki nisome kila chawanyo aya, mbele pale panapohitajika nitakuja kuzisoma. Ukatwambia kuna alqalbu tahir, moyo ulio safi uliotakata. Ukatwambia kuna alqalbu alkhashi', moyo wa kunyenyekea. Alqalbu alwajil, moyo wenye takwa na khaufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqalbu almunib, moyo unaorudi mara kwa mara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alqalbu almuttaqi katika baadhi ya aya. Aya zingine ikatuambia alqalbu almutmainnu, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Alqalbu saghiya, moyo wenye kupulika, yani wenye kusikiza kwa makini. Alqalbu alaqil, Mwenyezi Mungu ameusifu mara nyingine moyo kwamba ndio wenye akili, alipotwambia lahum qulubun yaqiluna biha. Katika baadhi ya aya akatwambia alqalbu layyin, mpaka ikafika kutwambia alqulubul muallafa. Hizi zote ni katika aina ya alqalbu salim. Lakini upande huu wa alqalbu salim sio mada yetu, ingawa nayo ni mada yastahiki kusomwa na yastahiki kuzingatiwa na ina mafunzo mingi, na inshallah ikiwa kumehitajika mbeleni tutaingia katika kuusoma moyo huu. Sisi tuko katika upande wa pili ambao Mwenyezi Mungu ameuamkua ni alqalbul maridh. Sema Mwenyezi Mungu amegawanya katika Qur'ani moyo zigawanyo ziwili, kuna salim, kuna na maridh. Alqalbul maridh ama amradhul qulub, maradhi ya nyoyo, ni taabiri imetumika sana kwenye Qur'ani. Baadhi ya wanazuoni wanena imetumiwa karibu mara 30 Mwenyezi Mungu kuzisifu nyoyo kwamba zina maradhi. Na Ayatullah Sheikh Muhammad Arrai Shehri katika kitabu chake anachokiita Mabani al-Ma'rifa asema neno maradhi limetumika katika Qur'ani mara 11 likihusiana na maradhi ya mwili, yani maradhi ya kimwili, haya maradhi ya kawaida, homa, matumbo, malaria, nini, limetumika katika Qur'ani mara 11. Mfano kama pale kwenye saumu, Mwenyezi Mungu alituambia faman shahida minkum shahra falyasumhu, sio? Kisha akatuambia ye waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Pale maradhi yalokusudiwa pale ni yale maradhi yanayomfanya mtu asiweze kufunga, yani ni amradhul abdan, ni maradhi ya mwili, haya maradhi tu ya iwao. Kwa hivyo neno maradhi katika Qur'ani kwa mujibu wa maneno ya Ashihri asema kwamba mara 11 imetumika kwa maradhi ya mwili. Kisha akarudi akatwambia wa 13 maratan fi ma yahtassu bil amradhi nafsiya wal aqliya, na mara 13 neno maradhi limetumika katika upande unaohusu maradhi ambayo si ya kimwili. Sasa yamkuwe ni maradhi ya kinafsi, yamkuwe ni maradhi ya kiroho, yamkuwe ni amradhul qulub. Hii ni nukta muhimu. Kwa hivyo zaidi ya mara 20 tukitotukua ile 30, sababu kwa mujibu wa Sheikh Muhammad Rai Shahri itakuwa neno maradhi limetumika mara 24, 11 kwa maradhi ya mwili, 13 kwa maradhi ya nafsi. Kitu kingine mkikitaamali kwenye Qur'ani, upande huu wa maradhi ya moyo, takriban aya zote zilizozungumzia maradhi ya nyoyo, amradhul qulub, ziko katika upande wa Madania, hakuna kabisa katika Makia, isipokuwa aya moja peke yake ambayo ina mjadala mkubwa, ambayo iko katika Suratul Muddathir, ya ayyuhal muddathir. Bila shaka ni maarufu kwa wanazuoni kwamba Suratul Muzammil, Suratul Muddathir, hizi zote ni sura za Maka, ziliteremka mwanzo mwanzo wa kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika Suratul Muddathir kuna aya ya 31, mkirudia mtaipata aya ya 31 yanena waliyaqula alladhina fi qulubihim maradhun Walkafiruna madha arada Allahu bihadha mathala, na ili wanene wale ambao kwamba ndani ya nyoyo zao kuna nini? Kuna maradhi. Bas, aya hii peke yake ndio iko katika sura ya Makka. Lakini hata hivyo baadhi ya wanazuoni wanena hii aya yenyewe si ya Makka pia. Sura ni ya Makka, aya ni katika aya zilizoshuka Madina. Na hili kwa watu wanaojua ulumi al-Qur'ani ni jambo laeleweka, kwa sababu hizi sura za Qur'ani hazikuteremka kamili kamili zote, isipokuwa sura toto. Kuna baadhi ya sura kubwa zimeteremka zipande zipande. Kwa hivyo waweza kupata sura kamili imeteremka Maka, lakini ndani muna baadhi ya aya 4 5 ziliteremka wapi? Madina. Na waweza kupata sura kamili ni ya Madina, lakini ndani kuna baadhi ya aya ziliteremka wapi? Maka. Hili ni jambo la kawaida. Sasa katika Qur'ani nataka niwasomee leo kidogo aya zimezozungumzia tabiri ya fi qulubihim maradhun. Aya ya kwanza iko katika Suratul Mudaththir na nimewasomea, waliyaqula alladhina fi qulubihim maradh. Aya nyingine iko katika Suratul Maida aya ya 41, Mwenyezi Mungu atuambia fatara alladhina fi qulubihim maradhun, utawaona wale ambao ndani ya nyoyo zao pana maradhi. Suratul Baqara aya ya 10, Mwenyezi Mungu atuambia fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Katika Suratu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aya ya 29, Mwenyezi Mungu atuambia am hasiba alladhina fi qulubihim maradhun an lan yukhrija Allahu adghanahum, wadhani wale ambao katika nyoyo zao wana maradhi, Mwenyezi Mungu hata yadhihirisha maradhi hayo, yani zile hisia zao. Katika Suratul Anfal aya 49, Mwenyezi Mungu atuambia idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun. Katika Suratu Tauba aya 125, wa amma alladhina fi qulubihim maradhun fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Sura Al-Hajj, Mwenyezi Mungu atuambia afi qulubihim maradhun amirtabu, hawa wana maradhi kwenye nyoyo zao ama ni shaka. Suratul Ahzab, wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Suratul Ahzab tena 60, la in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun walmurjifuna fil madina. Suratu Muhammad tena, فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض. Mwisho Suratu Muhammad aya ya 29 atuambia la Suratu Muhammad aya ya 29 nimeisoma, am hasiba alladhina fi qulubihim maradhun. Ala kulli hal, nimetaka kuzisoma hizi aya kwa lengo bila kuzifasiri, kuwaonesha kwamba neno hili au sigha kama wanavyojiita au ta'bir ya amradhul qulub imekaririka sana katika Qur'an, na nimewaambia imezungumzwa zaidi wapi? Madina. Suala kabla sijaenda mbele, kwa nini tatizo hili likazungumzwa zaidi Madina sio Maka? Na hali ya upinzani Maka ilikuwa kubwa zaidi na ilikuwa ngumu zaidi. Watu waliokuwa hawampendi Bwana Mtume Muhammad, hawaupendi Uislamu, minal mushrikina wal kufar, na walikuwa na nguvu. Kabla ya kujibu suala hili, nitaongeza suala la pili.
Jibu la suala la pili litasaidia kujibu suala la kwanza. Suala la pili latuambiaje? Mbona tukizipitia, kama mmenisikiza wakati nikizisoma hizi aya zenye matamko ya fi qulubihim maradhun, mbona mara nyingi lahusiana na unafiki? Angalieni sana, mtaliona. Ima watatajwa moja kwa moja, utakuta idh yaqulu alladhina sijui kadha wa fi qulubihim marad, idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun. Hata zile aya nilozifungua kwenye Suratul Baqara, japokuwa pale hapakutajwa pale fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, hawakutajwa wanafiki, lakini ukilisoma lile kara lote lenye aya ile utalipata liko kwenye siyaki na msururu wa kuwazungumzia watu gani? Wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu najibu swala la pili ndio nije kwenye la kwanza. Nifaq, Mwenyezi Mungu atulinde, ndio kilele cha maradhi ya moyo katika Qur'an, na maradhi mengine yote tutakayo kuyazungumzia, shakawa, khatmu, khatama Allahu ala qulubihim bal rana ala qulubihim falamma zaghu azagha humullah. Haya maradhi yote mwisho yamfikisha mtu kwenye nini? Kwenye nifaq. Na masala ya nifaq hayakuweko Maka. Maka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alipambana na upinzani kwa rangi yake ya upinzani. Yani watu walijitokeza, sisi twakupinga, sisi hatukuungi, sisi hatukutaki, sisi mpaka mwisho, wazi wazi. Hakukuwa na watu ambao dhahiran wamuonesha tuko pamoja na wewe, lakini batinan wafanya nini? Wampinga. Hakukuwa na dhahira hii katika Maka. Kwa hivyo ni masala ambayo hata yule, hapa napenda watu watanabai sana na ni mahala hatari sana, hata yule kafiri alojitokeza wazi katika ukafiri wake aweza kuwa ni afadhali katika msururu wa maradhi haya kuliko yule ambaye anayojifita nyuma ya pazia. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewaweka wanafiki katika daraja ya chini kabisa motoni kushinda wanaoabudu masanamu na wanaomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipotuambia kwamba almunafiqina la fi darkil asfali minan nar, wako shimo la chini kabisa. Na hakuna watu walimsumbua Bwana Mtume kama wanafiki, kwa sababu mtu anayekutesa mwili ni afadhali kama mtu anayekutesa akili na nini na hisia na moyo. Tumeutoka enda uzitani, wao katikati ukata. Yani alifanyalo katika pale muyi wa Madina, wao ni watu waketizie, wamuharibia mipango yake. Sasa hapa ndipo tutarudi kwenye suala la kwanza, kwa nini aya nyingi zilizozungumza ama zote zinaozungumza fi qulubihim maradhun ni za Madina na si za wapi? Si za Maka? Kwa sababu nifaqi iliyokuweko pale ndio ilikuwa chanzo cha maradhi haya ambayo tunataka tuilinde nayo. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kuwaelezea kidogo neno hili lilivyotumika kwenye Qur'ani, ambayo itakuwa ni nukta ya tatu, nataka kwenda nukta ya nne kulingana na msururu wa khutba kutoka mwanzo. Kwa nini maradhi? Yani unafiki, chuki, maasia ni mambo maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika lugha zote ziliyoko hakupata lugha muafaka ya kutagua kuyasifu haya mambo isipokuwa neno la nini? La maradhi. Muhimu sana hapa tusimame kabla mimi sijaingia kwenye details. Mmoja katika baadhi ya wanazuoni, nataka kuwanukulia maneno yake, anena maneno haya. Anena adha min almuakkadi ilmiyan wa falsafiyan. Leo baada ya utafiti mrefu kisayansi na kifilosofi imethibitika kihakika, ametumia neno minal muakkad, yani mambo hayana shaka, adama wujudi insanin talih, hakuna mwanadamu muovu. Sikilizeni sana haya maneno yake, hakuna mwanadamu muovu. Talih ni kinyume cha salih. Salih ni mja mwema, talih kwa twe ni mja muovu. Hakuna. Anena balil mawjudu huwa al-insanu al-maridh. Leo aliyoko tukitaka kuwagawanya watu, twataka tuseme kuna watu wazima, kuna na watu nani? Wagonjwa. Tusitumie lugha kuna watu wema, kuna na wahalifu. Kwa lugha zingine hakuna. Leo saikolojia imethibitisha, sayansi imethibitisha, falsafa imethibitisha, hakuna mtu huitwa muhalifu. Hata yule anayeua na kupora watu na kupiga watu na kutinda watu na kukata zitwa watu na akashtakiwa akatiwa jela, yule si mtu muovu, yule ni mtu mgonjwa. Haya ni mambo yamethibitishwa kielimu leo, na mkenda mkisoma zitabu za saikolojia na zitabu za mambo ya kijamii, hususa zinaohusiana na qadhiyatul jaraim, masala ya uhalifu na jarima katika maisha ya mwanadamu, leo imefikia kwamba hakuna mujrim, aliyoko ni insanun maridh. Hii hakika tukiikubali, na lazima tuikubali. Kwa nini lazima tuikubali? Kwanza ni hakika imethibitishwa katika misingi ya kielimu na ya kitafiti, na Mwenyezi Mungu ametuambia tufuate ilmu. Pili, kabla ya hawa kunena karni hii ya 20 au karni ya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume na hadithi amewatangulia kwa karni 10 na ngapi? 14. Ndio pale unapoambiwa Qur'ani ni miujiza, ni hizi katika aina za miujiza. Wakati ulimwengu wote wamwangalia mtu anayefanya dhambi, anayefanya kosa ni muhalifu, ni mujrim, ni mtu muovu, Qur'ani haja kutuambia sisi fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Qur'ani yatuambia ni mgonjwa huyo, si muhalifu. Tukilikubali hili, na nimewambia lazima tulikubali kwa sababu ni hakika ilmia kwanza, pili ni hakika qurania, Mwenyezi Mungu amethibitisha, tatu ni hakika riwaia, hadithi zimethibitisha pia, zimewaita wagonjwa. Nitakuja kuwasomea hadithi wahalifu wagonjwa. Tutatoka na natija zifuatazo. Nisikilizani sana kwenye hizi natija na munielewe, nisifahamike makosa, tuyatukue maneno kwa zipimo. Awalani, natija ya kwanza tutatoka na kwamba anna aluyuba albashariya, mapungufu ya kibinadamu, maasia, madhambi, mithlu alhasad, mithlu alkhawf, mithlu alyas, mithlu riya, endelea dhulm, zote hizi ni amradhun shabihatun bilhumma wazukam walmalaria, ni maradhi sawa na maradhi haya yanayoshika mwili ambao twaita huma, twaita mafua, twaita malaria, twaita koleria, ita utakayo kuyaita, ni maradhi. Lazima tukubali hivyo.
Kwa hivyo lazima tuangalie madhambi yote, madhambi yote, madhambi ya kimwili na ya kinafsi. Zina, sarika, kujepa, kunwa tembo, kutumia mukhadirati, hasad, dhulma, chuki, endelea mpaka mwisho. Haya ni lazima tuyaangalie kama maradhi. Na tukiangalia kama maradhi, mtazamo wetu utabadilika. Tutamwangalia mwenye madhambi haya ni nani? Ni mgonjwa. Sasa unapomwangalia ni mgonjwa, twaja kwenye natija ya pili. Natija ya pili yatuambia, wewe ushawahi kumuona mgonjwa ukamlaumu kwa ugonjwa? Ushawahi kuambiwa mtu ana homa, ana malaria, ana alsa, ana sukari, ana kadhaa, ukaenda kumwangalia ukaanza kumwambia wewe kwa nini ushiko na ugonjwa? Bali hata kama manake utanambia, lakini huyu ustadhi maradhi yale hakuyataka ule, hakwenda kuyazengea, ni mambo yamejaliwa na Mungu yamempata tu. Haya madhambi huyu haenda kuyazengea. La, kuna asilimia kubwa ya maradhi sisi huyazengea, ikiwa si yote. Maradhi yaliyoko leo kuna mchango mkubwa wa kusababisha mwanadamu, sawa iwe ni kusababisha moja kwa moja ama kwa ndia ambayo ni ghair mubashir, sawa iwe katika kusababisha kwake yatakuwa muda mrefu kutokea matokeo yake ama haitokei. Mimi niliwahi kuambia hapa siku moja, na leo nataka kuambia tena, kuitanabahisha nafsi yangu na nyinyi, kwa sababu hali inayoendelea ulimwengu, watu wameangalia zaidi ukimwi na corona. Ndio kwa sababu media imetutengeneza tukubali hivyo. Watu leo tukimtajia maradhi makubwa ni nini? Kila mtu huyacha, kila mtu huyakimbia, ni ukimwi na nini? Na corona. Na kuna mchango kwa nini? Lakini leo katika ulimwengu tunaoishi kuna maradhi mengine yaja kwa kasi na hayazungumzwi na yatukua watu vibaya sana, na hawataki kuyazungumza kwa sababu sababu za maradhi haya nyingi ni zitega uchumi zao. Zitega uchumi zao. Moja ni maradhi ya sukari. Pengine watu watakumbuka, watu wazima. Hapa ulikuwa ukizengea wewe katika mii yetu mtu mwenye maradhi ya sukari mpaka utoke na tochi. Umzengee, umzengee, umzengee. Na mara nyingi ukimpata utampata ni mtu mzima, ni tajiri, ni kadhaa, ni watu wa kutaua. Leo wewe waitwa kijana na miaka 5 na maradhi ya sukari. Barobaro ana miaka 20 ana maradhi ya nini? Ya sukari. Mmoja katika madaktari marafiki zangu, siku moja kwa tukizungumza naye wakati huo wa corona, yeye akanambia ustadhi, mataka muyazungumze haya mambo. Yeye uko hospitali na uko katika upande wa zipimo wa labu. Anaambia kesi zinazokuja hospitali za maradhi ya sukari ni nyingi sana na kwa umri tofauti. Umri tofauti. Kwa nini? Sitaki kutoka kwenye mada, lakini ni mambo tunataka tutanabahishane. Tutayachangia. Kwanza, mtindo wa maisha yetu, lifestyle imezoletwa na globalization, utandawazi, mafuta mengi katika mwili, tumepokonywa kila zitu za kutufanyisha mazoezi. Yule nikiwaambia mimi leo umesikia hadi mtu ataka kutoka Mkunguni mpaka Mkomani upanda Honda. Yaani tumekuwa wazivu, hatutaki kuusumbua mwili, na hii teknolojia imekuwa yatukua masaa mengi kuketi. Hiyo ni nukta muhimu sana. Mazoezi ni muhimu katika maisha yetu jamani. Kutembea. Vijana watoto, sisi tumeinukia jana watoto tukipekwa mbio, tukipandishwa milima, tukaenda mabichi, tukaenda. Leo vijana wakiamka asubuhi wakizie na simu, akizunguka huku kezie na tabu, akizungumza kule ukezie na kompyuta, akiketi kule ukezie na TV, mwili umerelax. Hausumbuliwi. Sasa la pili, na hakutauliwi kinachotiwa. Hizi Zitu tunazotengenezewa ambazo si natural katika kula, zote ni feki, ni machemical. Wewe wapewa juice katika tupa, waambiwa ni ya machungwa, hakuna chungwa pale ndani, hata sentimita moja, hata tone moja hakuna. Wewe wapewa juice waambiwa hii ni ya ndimu, hii ni ya maembe, hakuna embe pale ndani, ni chemical tu pale ndani zimeingizwa. Asilimia ya sukari ni kubwa sana, waulizeni. Na haya ni mambo yataka mara nyingine katika misikiti na katika nini kufanywe muhadhara, waje wahusika madaktari na waelewao mambo haya, wawaelezee watu zile percentage ya zile ziliomo ndani pale. Toka hapo ndo kwenye hizi za kula za fast food sasa. Kwa watu wote ni chips nini, chips nini, nini chakula nacho. Mafuta kwa mafuta kwa mafuta. Juzi kulipokuja hii masala ya Ukrania na mlipuko wa kupanda bei mafuta, watu huku kwetu walikuwa mafuta ikitumika ni asilimia. Kuna samaki wa siki, kuna samaki wa nini, wa ukwayu, wa kutokosa. Hakukuwa na lazima ya kukangwa samaki kwa mafuta, shekhe bwana. Kisha angalia ule samaki uliokuwa ukimla wa siki, wa ukwayu, wa kutokosa, zile zote ni zitu, ni natural, zatoka kwenye maumbile ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa umebadilishiwa hata zile dawa, zile dawa. Zamani kwa tukaenda tukinunua sisi zile kuzubara, mdalasini, iliki, sijui pilipili duka, hawaji, manjano, pia wametupokonya zile, zimeetwa za kutengenezwa. Sasa ukitaka test ya kuku, sijui ukitaka test ya nini, ni zijaluba wewe ndo ukazinunua madukani ukazimimina, hala wewe umejiuliza kile kidude kimetengenezwa kwa nini? Sitaki niendelee sana hapa nitoke kwenye mada, lakini haya ni katika mambo yanayochangia sana ndugu zangu, maradhi ambayo yalikuwa ni nadira, amekuwa ni kila mtu. Leo kila mtu ana sukari, kila mtu ana presha, kila mtu kadhaa. Ni hizi chakula tunazokula. Sasa tuna mchango. Nachotaka mimi usinambie bwana kwamba huyu muhalifu nitamwankuaje mgonjwa na nisimlaumu, na amekwenda kuzengea mwenyewe maasia. Nakwambia, kwani yule unapoambiwa ana maradhi ya kimwili ukaenda kumwangalia hospitali, kwani we hujui pia na yeye mwenyewe ana mchango kiasi kikubwa katika kuyazengea maradhi yale? Na mbona wamhurumia? Na mbona wamsikitikia? Na wamuombea ukiwa mbele yake, na kama ni mtu wampenda ukiwa peke yako, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Na kwa nini huyu mwenye madhambi asiombewe? Mwenyezi Mungu amuongoze. Kwa hivyo atuambia thania la pili, tukikubali ni ugonjwa, twaja kwenye fikra kwamba huyu mtu ambaye ni mgonjwa la yastahiqu laum bal yastahiqu shafaqata wal musaada, hastahiki kulaumiwa huyu, astahiki huruma, sikitiko na astahiki kusaidiwa. Naam, nijalize ili tupate concept kamili. Usije ukanambia sasa ustadhi, amru bil ma'rufi na nahyi anil munkar iko wapi? Ikiwa hawa wenye madhambi itakwamba kuwapiga makamama sisi na kuwahurumia na kuwapapasa zitwa na kumwambia pole, Mwenyezi Mungu atakupa shifa. Sasa ile dauri ya al-amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar imezotiliwa mkazo katika Qur'ani na lugha kali, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wewe una mwano, Mwenyezi Mungu awape afya vijana zetu, amshikwa na huma, hataki kupiga sindano, na dawa yake ni nini? Sindano. Utamwata, utamhurumia, utampapasa kitwa, utamfanyaje? Na kama hukushinda nguvu utamkuwa na wapili na watatu majirani, ni mumtie maturura, sio? Kwa hivyo hakuna huruma katika kumtibu. Mfano leo haya maradhi ya moyo nitakuja kuthibitisha mbele, amradhul qulub tudi, ni mudia, huambukiza kama maradhi mengine.
Kama vile leo kuna ukimwi huambukiza, kuna korona huambukiza, sijui kuna kadhaa huambukiza, na haya ni maradhi huambukiza. Kwa hivyo wakati tunapokuwa na mgonjwa wa maradhi ya kuambukiza, katika haya maradhi ya kimwili tutafanya nini? Dini imetuambia nini? Udaktari umetuambia nini? Tutamtenga. Leo tumeona sisi, Mwenyezi Mungu asiturudishe tena kwenye mambo haya, watu walipokuwa wakitengwa na watu wao, hawawezi kuwaona. Kwa sababu gani? Asiambukizwe. Kwa hivyo, na inapokuwa kuna maradhi ya madhambi na mtu ambaye maradhi yale yamemkolea na aambukiza, kumeadia wakati wa kuchukuliwa hatua za kutengwa, atengwa kwa kumlinda yeye na kulinda nini? Kulinda jamii. Na ndio utakuta hadithi kadha wa kadha zimetuhadharisha katika kutagua marafiki, kwa sababu tabia huambukiza. Hadithi amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anena almar'u ala dini khalili, mtu siku zote uko kwenye dini ya rafiki yake. Dini hapa kwa maana mapana, dini kwa maana ya nyendo, tabia, miondoko. Siku zote ukifuatana na mtu utamuathiri au atakuathiri, na utajiona bila ya kutambua wataba tabia zake fulani ambazo ulikuwa hunazo wewe. Mfano, katika hadithi nyingine amepokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam asema, la yanbaghi lilmar'i almuslimi an yuakhi alfajir, haitakikani kwa Muislamu awe na urafiki na mtu muovu. Kwa nini? Anena fa innahu yuzayyinu lahu fi'la, huenda akakupambia matendo yake, wa yuhibbu an yakuna mithla, na mwisho ukapenda kuwa kama yeye. Shtuka, umekuwa huvaa kama yeye, hutembea kama yeye, hula kama yeye, na yakatoka kwenye mambo ya kawaida mpaka yakaingia kwenye mambo maovu zaidi. Hadithi ya mwisho katika kipande hiki yatwambia, la tashabi shirir, usisuhubiane na mtu muovu. Kwa nini? Fa inna tab'aka yasruq, tabia yako ina tabia ya kujepa, min tab'ihi, kutoka kwenye tabia yake, sharran, hujepa mambo maovu, wa anta la tash'ur au la ta'lam, na hali wewe huyui kamwe. Kishtuka umebadilika tabia. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, hii hakika ya kuliangalia dhambi, kuangalia uhalifu ni maradhi, ni hakika ambayo kwamba yaweza kubadilisha miondoko mengi yetu ya kupambana nayo. Na nakumbuka mimi, sijui bidhabti ni mwaka gani, lakini takriban ni katika miaka ya 2007 na 8 nilizungumza katika darsa za Ramadhani hapa kwa urefu sana masala ya saikolojia ya dhambi na falsafa ya tauba. Kuna lecture karibu 28 zipo katika mitandao. Mmoja katika kitu nilikizungumza kwa urefu sana ni mambo haya, ambapo hapa si mahala pake. Vipi tutayaangalia madhambi kama maradhi, na maradhi yataka kinga na maradhi yataka tiba. Suala la mwisho nimalize leo inshallah, katika juma litakalokuja nianze kuyaingia sasa kuyaeleza maradhi moya baada ya moya. Maradhi ni nini? Pengine mtashtuka nyote, mtanena haya mambo yako wazi ustadhi. Lakini mengi yaliyoko wazi ndio hayako wazi kuliko yale ambayo wewe wayaona hayako wazi. Mfano, mtu sasa hivi akaulizwa, hebu nielezee maradhi ni nini, nipe taarifa ya kielimu, kitu kuambiwa kina maradhi ama mtu una maradhi huwa kuna nini? Wasema wanazuoni. Tuje katika mwili mwanzo. Imam Ghazali katika baadhi ya sherehe zake asema Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na mwili huu kamili, na katika huu mwili amempa ziungo tofauti tofauti za nde na za ndani. Za nde tunazozishuhudia na za ndani ambazo twazijua lakini hatuzishuhudii. Kuna moyo, kuna tumbo, kuna figo, kuna ini, kuna wengo.
Na huku nde kuna mikono, kuna maguu, kuna zanda, kuna mato, kuna masikio, kuna midomo, kuna ulimi, kuna pua, hisabu mpaka mwisho. Hizi ziungo. Asema kila kiungo kimeumbwa kutekeleza wadhifa wake maalumu. Hakuna kitu kimewekwa bila hisabu. Mkono washikia kwa mashiko aina yake yote. Guu watembelea kwa mwenendo wake wote. Mdomo, ulimi, meno wazungumzia, watafunia, walia, kazi zake zote zinazofanywa na mdomo. Sikio kadhalika, mato kadhalika. Twende ndani, moyo pia una kazi yake, ini lina kazi yake, figo iko na kazi yake na kadhalika. Popote patakapokutokea tatizo, anena Imam Ghazali, popote patakapokutokea tatizo katika kiungo kimoya ya ziungo zako kikashindwa kutekeleza wadhifa wake kabisa, ama kikashindwa kutekeleza wadhifa wake kikamilifu. Kuna aina mbili ha? Kuna wakati chashindwa kutekeleza wadhifa wake kabisa kabisa. Kuna na wakati chatekeleza lakini kwa ndia ambayo si ya kikamilifu, huambiwa kiungo kile kimepatikana na maradhi. Kwa hiyo maradhi ni nini? Wasema maradhi ni khurujul udhwi min a'dha'i linsani an haddi sihhati wal i'tidali wal wadhifati allati khuliqa laha, ni kutoka kiungo katika ziungo za mwanadamu katika mpaka wake wa sawa, kikenda katika mahala pengine na kikashindwa kutekeleza wadhifa wake. Ito likawa halioni uzuri, ndio hiyo mkatuona mara tumevaa na miwani tuko katika ile hautekelezi wadhifa wake kikamilifu. Ila wadhifa wake alivyoliumba Mwenyezi Mungu kikamilifu, ito lione bila kuongezwa kitu. So sasa linapokosa nguvu ya kutekeleza wadhifa wake, hubidi uongeze nini? Uongeze kitu cha kuonea. Na mara nyingine kwa wengine wakakosa wadhifa wake kabisa. Na kadhalika sikio, mara ukamwona mtu utizezidude huku mpaka aongeze sauti, sauti yule nayo wewe haitoshi. Wa hakadha kullu al-a'dha. Hivyo hivyo sasa tuje katika nyoyo na roho ya mwanadamu na nafsi. Mwenyezi Mungu huku ndani ameumba ziungo ambazo hazionekani wala hazidarwi, ghair mahsusa, yamkuwe akili, yamkuwe dhamiri, yamkuwe fitra, yamkuwe ruhu, nafsi, moyo. Hizi pia zina nyadhifa zake. Mathalan, moya katika wadhifa wa akili ni kufikiri, na moya katika wadhifa wa dhamiri ni kukulaumu na kukuongoza, na moya katika wadhifa wa moyo ni hisia, kuwa na rahma, kuwa na mahaba, kuwa na sikitiko, kuwa na mpaka mwisho. Ziungo hizi ziko sapo kutekeleza wadhifa wake kikamilifu ama kabisa zikashindwa, huambiwa sasa zimepatikana na maradhi. Na haya maradhi yako ziwango zingapi? Ziwili. Kama huku kwenye mwili kuna yanaokosesha nguvu tu, lakini bado zafanya, zataka jeki. Kuna na mara nyingine huenda zikapoteza kabisa wadhifa wake, na Mungu asitujalie. Pale ndio huja tukaingia katika ile khatama Allahu ala qulubihim, pale ndipo huja katika balrana ala qulubihim, pale ndio huja katika tabaa Allahu. Ndio sasa Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum. Kama pale daktari anapoambia watu wa mgonjwa, huu mgonjwa wenu akifanywa operesheni, asifanywe operesheni, akipewa dawa, asipewe dawa, huyu ni maasalam, tukuwa ni mgonjwa wenu, mkasubiri qadaullah. Ndio hii maana yake. Ambiwa Mtume na hawa, soma aya zote, soma hadithi zote, haijalishi kitu. Sawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minuna. Hapa ni mahala paovu sana, na ndipo pale alipotahadharisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu anaopokewa, mwanadamu akifanya dhambi tu, dhambi tu, hutoka kitono cheusi kwenye moyo wake.
Sasa ukapasua ukakizengea. Hizi ni lugha za kimifano. Akitubia ufanya nini? Hufutika. Akiendelea akafanya tena mara ya pili, na kile ufanyika nini? Huongezeka. Kikakua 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 mpaka kikaufinika moyo wote. Kikishakuufinika moyo wote pale, basi huwa ndio ile imesha kupigwa ghishawa. Ile ndio isoma wala absarihim ghishawa. Sasa ishakuwa na kifiniko kama tupa ilofunikwa. Sasa chendacho hakingii, hudunda, hurudi huku huku nde. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kusikilia katika hadithi. Insha Allahu Ta'ala, Mungu akitupa uhai na uzima, katika juma litakalokuja nitaanza kuyazungumza haya maradhi ya moyo, moya baada ya moya, na sababu zake ni zipi na vipi utapambana nazo katika kujilinda na katika kujitibu, Mungu akitupa uhai na uzima. Kabla sijamaliza khutba dakika moja, tuko katika wiki ya mwisho ya mwezi wa mfungo kwanza, ambao katika tarehe 25 mwaka wa 1048 ndio siku alioaga dunia na aliyostashhid mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imamu Jaafar ibn Muhammadin Sadiq alayhi assalam. Ni siku muhimu tuikumbuke, isitutoke katika mawazo yetu. Pili, jana tumepoteza mmoja katika wasomi wa mui wetu hapa Amu na pwani kwa jumla, naye ni al-Ustadh As-Sayyid Alwi ibn Sayyid Muhammad Dini, kwa mchango aliochangia. Watu kama walimu, watu kama viongozi, ni wajibu wa jamii kutambua huduma zao katika nafasi yoyote tutakapokuwa ya kuungana ama ya kupingana, lakini ni watu wana mchango, wamesomesha na wamelea katika hii jamii. Nakumbuka katika miaka mitatu iliyopita kabla ya corona, kiswa kimoja tu kidogo, mimi na yeye, kwa mwezi wa Ramadhani, na baada ya salati lisha, sisi hapa huwa tuna dua, huwa tuna barnamiji za dua. Nimemaliza kufuturu, nimekuja msikitini siku hiyo, nikiingia namuona uko kwenye swafu hapa uswali swali wa salatu lisha, akimaliza akaketi akasoma dua ul-iftitah. Mimi nikamsonga, nikaenda nikampa mkono, nikamuuliza, ustadhi, uko kwetu leo? Akanambia, nimeweka, nataka kwenda katika kila sehemu nishiriki na wao, nataka kwenda kila sehemu nishirikiane na wao, na leo nimetagua kuja kwenu. Akamwambia karibu sana. Tukasoma dua mpaka tukamaliza. Akanambia nataka huduma moja peke yake. Gani? Akanambia chakuwa mtu mzima mgonjwa, nataka ni usiku hunu, nikimaliza hii unifanyie mpango vipi nitapekwa nyumbani. Kaombe inshallah utakwenda. Ni kitu ambacho kusema ule ukweli mimi kilinigusa hisia zangu katika wakati ambapo tunahitaji ushirikiano katika kukhtalifiana kwetu, tunahitaji ushirikiano, tunahitaji heshima. Vile vile jana tumempoteza ndugu yetu. Mimi binafsi ni ndugu, tumeoana, tumezaana na tuna kizazi, naye ni Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdurrahman, ambao mara nyingi watu hapa wamjua kwa jina la Master. Jana ameaga dunia, na insha Allahu taala leo baada salati al-asri atazikwa katika msikiti wa Jumaani Tundani. Ataswaliwa msikiti wa Jumaani Tundani na atazikwa Tundani insha Allahu taala. Nyote mwapewa habari ya mazishi, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana ولكم بالقرآن العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.